Ni imani yangu kwamba kila mmoja kwa neema ya Mungu anavuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na masomo haya yamelenga kutuletea badiliko la kiroho. Baada ya hapa, jitahidi kwa neema ya Mungu uendelee kuchunguza mwenyewe, kusoma, kusikiliza tena. Unaporudia tena na tena, inasaidia lile somo linakaa. Nenda kafanyie kazi. Tumeona roho ya unabii inasema watu wa Mungu wakifanyia mazoezi imani. Nenda kafanyie mazoezi imani. Haleluya. Tusimame. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Baba yetu, tunakuomba tena kwa mara hii tena, ukawe na kila mmoja wetu anayesikiliza kwa njia ya mitandao, ambaye yuko hapa kwenye mkutano, wote ukawaguse. Anayesikiliza akiwa nyumbani kwake, vyombo hivi vinaenda mbali. Kuna mtu anasikiliza akiwa dukani, kuna mtu anasikiliza akiwa kwenye biashara yake, haijalishi ni ndogo kiasi gani. Wote tuunganishe pamoja, ukatuletee baraka kwa utukufu wako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema namba ya dharura ya mbinguni. Haleluya. Au unaweza ukaandika namba ya dharura ya maombi. Unaweza ukachagua kati ya hivyo kipi kinakuwa rahisi kwako. Katika nchi zilizoendelea wenzetu wana namba ya dharura ya simu, na unapiga ukiwa na dharura yoyote ile, alafu unasaidiwa. Kama sijakosea ni katika nchi ya New Zealand, kama sijakosea, katoto fulani kalipiga namba ya dharura ya askari ya polisi. Basi polisi wakapokea. Walipopokea kale katoto akamwambia polisi, nimekupigia tu kuambia nina mdoli mzuri sana hapa nyumbani. Na yule mkuu wa polisi akatoa oda kwa wale polisi kwamba waende wakaangalie mdoli wa yule mtoto. Ilionyeshwa katika television, polisi wakaenda wakaangalia, lakini wakatoa tahadhari kwa umma kwamba waangalieni watoto wenu wasitumie vibaya namba hizi. Kule nchini Kenya kuna mwanamuziki mmoja maarufu, jina simkumbuki vizuri, lakini siku moja alikuwa anahojiwa kwenye television. Wakati anahojiwa akaambia, bwana, unashutumiwa kuchukua muziki wa mwenzako. Huyu bwana akamwambia mtangazaji, kuna vitu vizito vya kujadili, sio habari ya kuibiana muziki. Akamwambia, unakwepa nini? Akamwambia, ngoja nikuonyeshe vitu vya kujadili. Yule jamaa akachukua namba yake, simu yake, akapiga namba ya dharura ya polisi. Ilichukua muda mrefu kupokelewa. Akamwambia, haya ndiyo mambo ya kujadili haya. Kule Nigeria wana kichekesho chao. Nao pia wanalenga hivyo hivyo kuonyesha kwamba namba ya dharura iwe dharura kweli. Wanapiga hawa makomedian anapiga, alafu simu inapokelewa na polisi. Sasa maneno yanayosemwa ndio ambayo ni ujumbe. Si unajua usanii ni sehemu ya kufikisha ujumbe. Wanasema umepiga simu kituo cha polisi, ikiwa una tatizo la majambazi bonyeza 1, ikiwa ni moto bonyeza 2, Ikiwa majambazi wana mkuki, bonyeza 3. Ikiwa wana bastola, bonyeza 4. Ikiwa bunduki yao ni kubwa, bonyeza 0. Akabonyeza 0. Ikiwa wako 7, bonyeza 3. Kwa hiyo inaenda hivyo namba ya dharura. Sikia, watu wengi hawajui mbinguni kuna namba ya dharura. Mfumo wote wa duniani ambao unausikia hapa, kila tunachokifanya tumekopi na kupesti katika ufalme wa Mungu. Kila kitu tumekopi na kupesti. Ijapokuwa kuna vingine tunafanya tunajiongeza. Kuna dhambi nyingine zinatendeka. Hata shetani mwenyewe akiulizwa atasema na mimi nawashangaa wanachoendelea nacho. Nimewafundisha vingi ila hiki sijawafundisha. Na kuna vitu vingine tunajiongeza sisi wenyewe, lakini mfumo wote tunaotumia tunakopi na kupesti. Shetani katika mfumo wake wa kiutawala anakopi na kupesti mambo ya kimungu. Yeye anahitaji aitwe Mungu, aabudiwe kama Mungu. Na yeye ana utawala chini yake. Yeye anahitaji kafara. Yaani wakati Mungu ameacha kafara za wanyama, shetani anaendelea nazo mpaka leo. Kwa sababu yeye anakopi na kupesti. Ukiangalia mfumo wa kijeshi tunaotumia katika majeshi yetu yote, yote, nimesema ngapi? Yote wamekopi na kupesti katika utawala wa Mungu. Kila kitu kipo. Mfano, unaposema jeshi la Tanzania, jeshi letu lina vitengo vingi, viko hapo, viko vitengo vingi. Kuna wanamaji, kuna sijui wa nchi kavu, kuna wa anga. Nenda kaangalia katika Biblia utayakuta yote yako hapo. Paulo anataja, anasema tunapambana na mkuu wa anga katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaposema tuna jeshi la anga, na lenyewe pia lina mkuu wake wa jeshi la anga. Unapokuja kwa wanamaji, ukija katika nguvu za giza, kuna pepo maalumu kwa ajili ya maji. Walipambana na Yesu, utaona habari yake hapa leo tutaigusia. Ukija kwenye nchi kavu, wapo kila mahali. Ukija kwa malaika, kuna malaika wa wizara ya maji. Habari ya kwako. Kuna watu wanatazama sema, pastor, hiyo na hii imetoka wapi? Yaani nyie mkiwa na Jumaa Aweso wa kwenu, kule mbinguni yupo naye pia wa kitengo wizara ya maji. Na ipo kwenye Biblia. Nataka ubongo wako wewe unajitafutia wenyewe. Relax kidogo nikuelekeze. Acha papara, usidandie bodaboda kwa mbele, itakugonga. Tulia kabisa. Sikiliza. Nenda kaangalie mapigo 7 ya Ufunuo. Wakati alipopiga pigo la kwenye maji, nabii anasema, nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Kumbe kuna malaika wa nini? Wale wamama wote ambao mnaenda leba, kuna malaika special kwa ajili ya kusaidia kujifungua mtoto. Haleluya. Lile zoezi sio dogo, ni kufa na Ndio maana laana ya mama dakika za kuhesabu unaokota makopo, kwa sababu wewe umemtesa tangu day one. Wewe acha hii mimba, kila mimba inakuja na ya kwake. Kuna mimba nyingine anapenda tu sabuni. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mama amelala na sabuni yake hapo ana yaani ni tabu kabisa. Inaweza ikaja nyingine inapenda vitunguu basi. Kwa hiyo hata kaanga vitunguu hapo nasikia yani mboga ziko mezani nasema ni chagulie chagulie vitunguu tunguu hapo. Sasa ije ile ambayo imemchukia baba. Hutaki ukanyaga hapo nyumbani. Mungu atusaidie sana. Sasa ndugu zangu mlioko hapa, katika mazingira yote kuna namba ya dharura ya kupiga mbinguni. Ngoja niwape hiki kisa kiwasaidie. Naweza nikaa nimesahau mwaka kwa sababu ni muda mrefu sana. Ni wakati huu ambao nilikuwa nachunga huku upande wa Kitunda. Kitunda naisema sana kwa sababu ndio mtaa ambao nimeishi sana kuliko mitaa yote. Sana. Tukaenda kambi maeneo ya Bagamoyo. Kwa ni Bagamoyo nadhani, no.
Ilikuwa ni ukanda huu wa Tegeta Tegeta, lakini wale washiriki ambao wananipa hii story walikuwa wanatokea Bagamoyo. Sasa wakati huo tulikuwa tuna huu taratibu wa watoto wakati wa kambi kwenda kwenye maeneo yao, walikuwa wanakaa wote kwenye kambi kwa pamoja. Sasa wakati nafundisha, kale katoto kumbe kanasikiliza kwa makini na inaingia akilini kweli kweli. Sikuelewa. Nikasema neno hili. Ikiwa uko kwenye dharura yoyote na huwezi kufanya chochote kile, umezingirwa kabisa, yamekushinda mambo yote, sema tu Yesu niokoe. Basi. Kumbe yule mtoto ikamkaa. Na Mungu aliweka kwake, maana ilikuwa ni faida. Kama mnakumbuka watu wa Dar es Salaam, kuna wakati ilitokea kulikuwa na kesi nyingi sana za utekaji wa watoto. Watoto wanapotea potea sana sana sana. Ilikuwa ni miaka hiyo. Mtoto huyu akaviziwa wakati anatoka shule. Watu fulani wakamvizia kule Bagamoyo na wakampa pipi mtoto. Akalala. Amekuja kushtuka yuko kwenye msitu fulani hapo mkoa wa Pwani hapo. Yuko hapo mtoto anashtuka, lakini kinachomshtua ni watu wanagombana. Kwa nini umemleta huyu? Kwa nini umemleta huyu? Huyu hafai, huyu hafai. Mtoto kushtuka anavyosimulia. Kumbuka na mimi nasimuliwa. Anasimulia mtoto anasema akakuta watu wamevaa manguo meusi, wamejiwekaweka na marangi rangi na nini, na kuna mtu amekaa hapo. Huyu mtoto akakumbuka ili fundisho la kwenye makambi. Woga ulimshika, lakini akakumbuka mchungaji alisema ukiwa umezidiwa, huna namna yoyote, sema tu Yesu nisaidie. Akatamka hayo maneno. Anasema alivyotamka aliona kama joka kubwa limekuja pale walipokuwa. Wale watu wote wakakimbia wakamwacha mtoto. Kwa simulizi yake anasema anakumbuka tu akiwa anafungwa na ile joka akajua amekwisha, alipoteza fahamu. Sisi tunaosimuliwa tunaamini huenda alipoteza fahamu kwa sababu ya woga, ni mawazo yetu. Lakini akaenda akatupwa karibu na makaburi fulani hapo Bagamoyo. Ndipo wakati taarifa zimeenda polisi, mtoto anatafutwa, watu wanatafutwa. Mtu mmoja anamkuta mtoto amelala hapo. Ndipo anashtuka akifikiri joka bado lipo, kumbe halipo. Yule mtoto wakati ananyanyuka, yule mtu akamwambia, wewe si mtoto wa fulani. Wazazi wakapewa taarifa, mtoto akarudishwa nyumbani. Polisi wakapewa taarifa, ile habari ikaisha. Simulizi yake inaaminika, huenda lile joka ndio lilimleta mpaka pale. Sasa hayo ni mawazo yangu, sio mawazo ya mtoto. Mimi nahisi Mungu alituma malaika kwa umbo la joka. Hayo ni mawazo yangu. Na ninyi nawaambieni wazazi mlioko hapa, wafundisheni watoto wenu nguvu ya Yesu ikae akilini. Akipata dharura yoyote, huyu Yesu ni neno moja tu, mbingu zinasikia, msaada unakuja kwa wakati. Neno moja tu. Sasa kuna wakati tunawafundisha watoto wetu tabia nzuri kwa lugha ya vitisho. Nimesemaje? Tunadhani tunawasaidia, lakini kuna namna tunawaharibu bila kujua. Na mimi nakwambia namna hii mbaya. Hata mimi ni mzazi, ninajitahidi kubadilisha hiyo style. Nilidhani ni nzuri, lakini kagundua ni mbaya. Style yenyewe ni hii. Unamwambia mtoto ukiiba Yesu anakuchukia, utachomwa moto, kwa hiyo hana habari na wewe. Si ndivyo tunaposemaga hivyo eh? Sasa huyu mtoto siku ya dharura akitamani kumuita Yesu, anakumbuka dhambi zake. Mwisho anasema mimi hanisikilizi. Anasema pastor, tufanyeje? Wafundishe hivi. Yesu anachukia tabia mbaya ya uongo, ya wizi, yani mwambie kabisa. Mwambie lakini anakupenda wewe sana. Haleluya. Unamuumiza ukifanya haya mambo, lakini bado anakupenda. Mtoto wetu wa pili anaitwa Daniel. Wa kwanza ni Junior. Mtamuona kesho hapo. Junior yeye ni wale wapole. Akiuliza swali mpaka awe amekuelewa sana. Daniel yeye ni mwenye maswali mengi na magumu. Unashindwa mengine kuyajibu kabisa. Siku moja aliniuliza, yule aliyekufa msalabani nani? Nikamwambia ni Yesu. Akasema uliniambia Yesu ni Mungu? Nikamwambia ndio. Mungu anakufa?
Kwa hiyo unashindwa. Sasa huyu nikasema huyu ndiye wa kwanza kumtengeneza mwenye maswali mengi. Nikamwonyesha uzuri wa Yesu, jinsi tulivyokuwa wa dhambi kupitia Adamu, Adamu alivyokosea na sisi tunaingia kwenye matatizo kupitia Adamu. Akaniambia, baba, kwa nini Mungu hakumalizana na Adamu alafu sisi tuzaliwe ambao hatuna matatizo? Mwisho nikamwambia bahati mbaya tulizaliwa wakati ameshakosea. Kwa hiyo angemalizana naye, wewe usingezaliwa na mimi nisingezaliwa. Sema aha, hapo sawa sawa. Sasa inakuwaje? Nikamwambia sasa Yesu amekufa kwa niaba yetu. Sisi wote tunaokolewa kupitia Yesu Kristo. Na anakupenda, hakuna siku anakuchukia. Kwa gharama yoyote yuko tayari kutafuta. Na gharama ya mwisho aliyolipia ni yeye kufa kwa niaba ya pale msalabani. Kwa hiyo leo ukitenda dhambi haina maana kwamba anakutupa, ila unamtonesha tena. Siku moja nikamkuta amekosea, analia. Namuuliza, kwa nini unalia? Anasema nimemtonesha Yesu leo. Ehe, umemtoneshaje? Nilimdanganya mama, kwa hiyo nimesema uongo. Sasa kinachokuuliza ni nini? Sasa yani huyu Yesu alivyonipenda akafa kwa ajili yangu, eti kule mbinguni sasa hivi nimemchoma tena moyo wake. Hicho kitu kibaya sana. Sasa tufanyeje? Asema wewe ndio unifundishe sasa tufanyeje ili Yesu asiendelee kuumia. Uliniambia anaumia. Tunafanyaje kurudisha tabasamu ya Yesu? Nikamwambia ili haleluya. Anamtii Mungu kwa sababu ya upendo aliyouona pale msalabani. Ukijenga hii picha, Yesu anakuwa rafiki yao. Ukijenga picha ya woga, wanamuogopa Yesu. Watoto wetu wasimuogope Yesu, ila wamfanye kuwa rafiki yao. Haleluya. Tatizo ni kwamba hata we mzazi mwenyewe ukiulizwa unamuogopa Yesu kwa sababu unaanza kufikiria dhambi zako. Yesu anachukia dhambi, lakini anakupenda wewe. Haleluya, anakupenda. Fungua kitabu cha Marko, Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Rafiki yangu, hebu nisomee fungu la anzia fungu lile la 21.
Kisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia.